Hai. Mke wangu fanya utoke huko. Maana kushakuja tena kama huko barabarani twende hasa. Tukahula ngo tufunge. Tena tukifuatana.
Mzee, naona umeingiza chuma kipya.
God have mercy upon us.
Ah, kweli uchawi unafanya kazi. Haya, acha nikuache Mpemba.
Binadamu wana roho mbaya eh? Binadamu wakorofi eh? Wewe nkoma kunishuhudia hapo umekuja kundoga baba yako.
Mbona kama wewe subiri kwanza. Kwa hiyo mimi wangapi?
God have mercy upon us.
Humu ndani wa kuingia na kutoka mimi wangapi?
Wewe nilipokufuata nilikwambia uwa ngapi? Si wa kwanza?
Ah, maana unaona ghafla.
How are you?
Sasa ghafla hao binadamu ukisikia jirani wasiopenda maendeleo ya jirani wenzao ndo kama hawa. Haya mewa nikutane mchawi ninakwenda kuanga kwenye kilinge gani?
Ah, mimi naomba uniambie mimi wangapi?
Wewe wa kwanza, yani mpenzi wangu wewe wa kwanza, ukinipasua hapa kama utaamua kuchukua shoka soka kichanja chikifua, basi nakwambia na dini ya Rasuli walikuta jinalo hapa Dida linaandikwa.
God have mercy upon us.
Ah, bwana kama hapo umenipiga kwa sababu mpaka yule jirani anashtuka mimi ni mwingine. Kwanza unatumia uchawi.
Yule nkoma yule, mimi ni mchawi nina ndroge nani? Ni ndroge nani mie binadamu jamani, atako niharibia maisha yangu. Ni ndroge nani?
Sasa kwa nini akwambie uchawi na unafaa?
Kanikuta ninatoka na kifaa kimpendeza. Basi.
Ah.
Maana kama ng'ombe basi wewe ni wa kizungu, ng'ombe wa maziwa hasa. Sasa binadamu hata kuwa razi, kuna na mimi nafurahi.
Haya, sina la kufanya.
Pita huko. Sasa nataka ninavyotaka miasa, wewe ende mbele mimi nikae nyuma.
Sawa.
Maana hizo moja moja nataka niziangalie mwenyewe. Ah, nakwambia mimi roho. Nataka nizalilisha kijana. Mtihani.